Shirika lisilo la kiserikali la kuhifadhi mazingira duniani WWF kwa kushirikiana na ofisi ya mkurugenzi wa jiji Dodoma pamoja na Vodacom Foundation Tanzania wameongoza wananchi wengine kwenye zoezi la kufanya usafi katika eneo la Chang'ombe sokoni jijini Dodoma, ikiwa ni sehemu ya kuelekea kwenye uzinduzi wa mradi endelevu wa usafi na kuzuia plastiki pamoja na kukijanisha Dodoma. Akimwakilisha mkurugenzi wa mazingira kutoka ofisi ya makamu wa rais ndugu Juma Limbe, amewashukuru wadau wa mazingira WWF kwa kuratibu zoezi hilo na kuwataka wananchi kuzingatia usafi na kupanda miti katika maeneo yao.
Kwanza kabisa ni washukuru washirika wa maendeleo WWF kwa kushirikiana na shirika la Vodacom kuweza kuanzisha hii program katika jiji la Dodoma la kufanya usafi kwa siku ya leo. Usafi wa mazingira lina mambo mengi. Usafi wa mazingira unatokana na shughuli zetu za kibinadamu ambazo tunazifanya ambazo zinazalisha taka mbalimbali. Kwa hiyo bila kufanya usafi huo, kuziondoa hizo taka, tunaweza tukaingia kwenye majanga mengi makubwa, hasa afya yetu pamoja na mazingira yetu kwa muonekano wake. Kwa hiyo tunapofanya usafi ni kufuatana na shughuli ambazo tunazifanya, tunaondoa zile takataka na kuziweka mahali panapotakiwa ili na sisi binadamu tuendelee kuwa na afya njema. Lakini wadau hawa wa maendeleo WWF wana shughuli nyingi sana ambazo tunafanya nao sisi kama ofisi ya makamu wa rais idara ya mazingira. Ukizungumzia swala la mazingira unazungumzia swala la upandaji miti pia huwezi kuliacha. Utazungumzia tulikuwa na swala zima la uondoaji wa mifuko ya plastiki ambayo na wao wamekuwa washirika wakubwa sana ambao wamesaidia zoezi hili kwa nchi nzima.
Kwa upande wa WWF, mratibu wa mradi huo ndugu Savinas Kesi amesema mradi huo umejikita zaidi kwenye maeneo makuu matatu.
Mradi wenyewe unaangalia mambo makuu matatu. Jambo la kwanza ni kama tulilofanya leo asubuhi hii, ni kusafisha mazingira na zaidi kuangalia upande wa taka ngumu, na taka zenyewe ni taka za plastiki na taka nyingine ambazo zinahusiana na taka ngumu. Upande wa pili tutakuwa na suala kubwa, suala la kupanda miti. Tunapanda miti maeneo ya jiji, maeneo ambayo ni open space. Tunapanda maeneo ya taasisi za jiji kwa maana ya shule, kwa maana ya vyuo, kwa maana ya sehemu za jiji ambazo ni open space na sehemu ya pembezoni mwa barabara. Upande mwingine wa mradi tunaangalia masuala ya kusaidia juhudi za makamu wa rais, especially kwenye ofisi ya makamu wa rais, masuala ya kupiga marufuku matumizi ya mifuko ya plastiki.
Ali Mfinanga ni afisa mazingira wa jiji la Dodoma na hapa anaelezea hatua za kisheria za jiji juu ya uchafuzi wa mazingira.
Utaratibu upo kwa mujibu wa sheria za jiji ni shilingi 50,000 na hata wafanyabiashara wanafahamu lazima ufanye eneo lako usafi kwenye eneo lako, na jiji tumeweka utaratibu ni mita 5, na ndio maana ameona leo hata kiwango cha taka sio kingi kiasi hicho, kwa sababu ni mazoea ya kufanya usafi. Tunawashukuru sana kwanza waandishi wa habari kwa kujitokeza kwa wingi, lakini pia tunatoa shukrani zetu kwa watu wa WWF na Vodacom kwa sababu wenyewe ndio wametaka tuwe na event kama hii, na wafanyabiashara wameona mwitikio ni mkubwa, na sisi tunawasihi wafanyabiashara hususan mwenyekiti na katibu kuendelea kuhimiza wafanyabiashara hapa sokoni kuweka hali katika usafi muda wote, kwa sababu sasa ni kipindi cha mvua. Soko likiwa safi, ina maana tunaepuka yale magonjwa, lakini pia tunahifadhi mazingira.
Naye meneja wa ruzuku na mawasiliano wa Vodacom Foundation Tanzania amesema mradi huo umeanza mwezi wa 8 mwaka 2019 na wanatarajia utamalizika mwezi wa 3 mwaka 2020.
Mradi umeanza toka mwezi wa 8 na unategemea kwa hii awamu utaisha mwakani mwezi wa 3. Yeah. Alafu tutafanya tathmini, tutaangalia sasa na maeneo yapi tena kuendelea. Tunafurahi sana wananchi wameweza kujumuika na sisi na vikundi mbalimbali vya usafi kwa siku hii ya leo. Tunahamasisha sana Watanzania wapande miti, wawe na tamaduni ya kufanya usafi, lakini utunzaji mazingira kwa ujumla.
Kwa habari zaidi endelea kusubscribe kwenye channel yetu Dodoma City TV.